Security guard akikushika ama mtu wa hostel, huwa mnapelekwa wapi?
Sawa.
Ama kuna rafiki yako ambaye ashawahi shikwa labda na amechukuliwa hatua gani?
Ukishikwa na security unaweza, inategemea kwanza nani amekushika. Unaweza zungumza naye, mwachie 200, 300. Kuna wengine wanataka 2,000, 5,000. Inategemea nani amekushika. Kuna wale wanakupeleka straight to the administration, kuna wale ambao mnaweza zungumza, lakini inategemea.
Na hao ma security labda hoja wao pia ni binadamu, labda kuna mmoja ama wawili watatu ambao pia wanatumia.
Ndio. Kweli kuna ambao wanatumia, lakini sasa unajua hao si kama sisi wanafunzi wakishika wanaachishwa shule ama au wanaweza kuwa tu na kesi na shule kuhusu kazi ama na askari, lakini si kuhusu mambo ya kishule ambayo wanaweza fukuzwa ama kitu kaa hiyo.
Kilichofuata tulikitembelea kituo cha afya ndani ya chuo kikuu cha Multimedia, lengo likiwa ni kupata habari kuhusiana na wagonjwa wanaoletwa kwenye kituo hiki kutokana na utumizi wa dawa za kulevya na mafunzo ya kina kuhusiana na athari zinazotokana na utumizi wa mihadarati. Hapa ndipo tulipatana na Daktari Ekesa George mwenye tajriba ya zaidi ya miaka 23 na mtaalamu katika masuala haya.
Of course, you know what smoking has with nicotine, side effects on the lungs. It will be positively associated with the lung cancer, and also it interferes with the blood vessels within the human body, and it might lead to several medical consequences. The latest on the market with the research is Vitban, which has been associated with medicinal issues, especially in developed countries whereby it's being used under the supervision of the specialized medical providers, the treatment of headache, persistent headaches. But that doesn't mean that it's legalized in our setup. Like I said, bhang is grown in most parts of this rural Kenya and it's available basically because it makes you feel excited and being available cheap.
Ni jambo la kusikitisha kuona wanafunzi wakivuta unga almaarufu cocaine, ilhali lengo kuu la wao kuja chuoni ni kusoma.
Okay, natumianga peke yangu nikiwa na ile stress ama nikiwa nataka tu kuwa peke yangu tu na chill ama kitu kaa hiyo.
Manufaa na faida yake.
Faida yake inakupatia tu happiness ile tu like umestressika nini, masomo inakushinda, wazazi wanakubore, unakaa mtu unachapa tu ka line.
Unaweza tuonyesha venye utumie?
Okay, kwanza unachukua straw ya kawaida, unaikata na scissors kama vile nimefanya hii. Alafu unachukua nini yako, ID card ama kadi yoyote, kadi ya bank nini, alafu unaweka kwa meza, alafu una separate tu mdogo mdogo. Line moja inaweza kupeleka mbali sana. Mbali sana.
Unahisi?
Nahisi poa. Nasikia fiti.
Ukidhani shule inajua kuna vitu kama hizi zinafanyika?
Shule, okay. Si watu wengi wanajua. Watu wengi shule wanadhani bangi ndio hii haijulikani sana. Hii ni Iko chini ya maji tu, pia ni expensive.
Iko chini ya maji.
Huenda uvutaji wa dawa hizi ukawa ni jambo la bashasha miongoni mwa vijana hawa, lakini wasilolifahamu ni kwamba wanajichimbia kaburi wangali hai. Swala la mihadarati limekuwa jambo sugu miongoni mwa vijana wengi humu nchini Kenya. Chuo cha Multimedia ni mojawapo ya sehemu athirika, licha ya madai kuwa kuna mikakati ya kuzuia utumizi wa dawa hizi za kulevya. Ni tatizo ambalo limezua maswala miongoni mwa wengi, lakini je, vidole vya lawama virushiwe nani? Nouman Khalid kwenye makala ya Donda Ndugu chuoni Multimedia.